Tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi. Nikukaribishe katika siku ya leo. Leo ni siku njema na nikupongeze kwa kuweza kufika Ijumaa ya leo. Wiki nilikuwa na mambo mengi kweli kweli, lakini pia nikupe pole kwa ambaye una changamoto zozote, basi nikukaribishe na tupo hapa tena kwa mara nyingine. Binti ambaye nimemwacha na mtoto, nilipata nafasi ya kuzungumza naye, tuliuliza kila kitu, vitu vingi ambavyo pengine nilitamani kuvifahamu vingeweza kuzuia kifo cha mtoto wangu. Vingi sana nilivihoji, vingi sana nilivifuatilia. Pengine hata wewe unafikiria tu, dada alikuwepo wapi? Kwa nini mpaka tukio linafanyika? Dada alikuwa wapi? Yaani binti wa kazi za ndani alikuwa wapi? Fatuma anasema, lakini huyu mwanaume alikuwa amedhamiria kutenda ukatili huu wa kumkata mtoto wangu kichwa. Fatuma anasema hili ni tukio kubwa sana ambalo limetokea katika maisha yangu. Fatuma anasema nakumbuka kitu. Wakati tukio hili limetokea, vyombo vya habari, nakumbuka waandishi wa habari, yani ni habari ambayo ilitikisa sana. Watu wengi waliguswa na habari, watu wengi walisikitika sana. Fatuma anasema mimi ndiye mama wa ile habari ambapo mtoto alikatwa kichwa na babake. Fatuma anasema basi mume wangu akafungwa, na kwa sababu mimi nilikuwa nimeolewa kabisa kisheria, kwa nilibaki hapa. Fatuma anasema kuna vitu ambavyo mume wangu alianza kuvifanya na alinishirikisha, ikiwa ni pamoja na kuanza ujenzi, ambapo hii nyumba ilikuwa ni nyumba ambayo nitaishi mimi mke mdogo, kwa sababu tupo wanawake wawili ambao tumeolewa. Fatuma anasema basi nyumba hii nilipambana kweli kuhakikisha kabisa naimalizia na ninahamia. Biashara yangu kubwa ni biashara ya kupika chakula, yani mama lishe, kwa napika chakula nauza. Fatuma anasema ni kweli katika dunia hakuna siri itakayodumu, siri ambayo inadumu. Fatuma anasema basi jambo ambalo limefanyika zaidi sana, kijana huyu wa buchani, yani huyu kaka alinichukia sana na akaniambia siku zote mara zote nazungumza kwa ajili ya mtoto wangu. Fatuma anasema katika msiba, yani kwenye msiba, mambo mengi yalijitokeza, hakuna mtu aliyevumilia. Yani unajua hakuna kilichoweza kuvumilika. Ukweli wote uliwekwa kwamba huyu mtoto ameuliwa kwa sababu sio mtoto wa huyu baba na amemfanyia ukatili huo. Sasa katika msiba huyu kaka wa buchani alikuwa anazungumza maneno mengi sana. Akasema mtoto ni wa kwangu, amefanyika ukatili na siko tayari kabisa kwenda kumzika mtoto kwenye ardhi yetu. Huyu mtoto mtajua pa kumzika. Fatuma anasema ilibidi tumzike nyumbani kwetu, yani kwenye ardhi yetu kabisa, kwa sababu hata kwa huyu mwanaume nilikiri ukweli kwamba ndio hakuwa mtoto wake, nimefanya hivi kwa sababu ya upendo. Fatuma anasema kila mtu alikuwa ananinyoshia kidole, mbaya mimi, sifai katika jamii, kwa nini nimetenda hivi? Kwa nini nimemtenda mwanaume hivi? Kwa nini nimemsaliti mume wangu? Fatuma anasema lakini maneno mengi mara nyingi yanazungumzwa pasipo kujua ndani ya maneno hayo nini kinaendelea. Fatuma anasema wanawake ni wavumilivu sana, sisi ni wavumilivu sana saa ambao tupo katika ndoa. Fatuma anasema wengi walikuwa wanazungumza mengi, lakini katika maneno yote sikutaka niweke utupu wa mume wangu kabisa. Nilizidi kuomba msamaha kwa wale wakubwa ambao wamenizidi katika vyote ambavyo vimetokea, upande wa mwanaume pia na maisha mengine.
yakaendelea. Lakini hakuna kitu ambacho kinaniumiza, pamoja na kwamba maisha mengine yanaendelea, lakini bado nanyoshewa vidole. Bado naamini kabisa kufungwa kwa mume wangu, bado nanyoshewa vidole pia. Yule baba, yule mwanamke aliolewa na mwanaume akamsaliti, akaenda kubeba mimba nje ya ndoa. Fatuma anasema lakini katika yote ni katika kudumisha na kuimarisha upendo, na kingine ni tamaa ambayo mama amekuwa akiniambia kwamba nikifanya hivi, nikimzalia mtoto mwanaume basi atanitazama zaidi, atanijali zaidi. Fatuma anasema tazama, hata sipo naye sasa, ni mwanaume ambaye sasa anatumikia kifungo chake, mimi nipo raiani na maisha yanaendelea kuwa magumu. Fatuma anasema kuna wakati unakaa chini na kuwaza kweli, nafikiria nimefanya nini sasa. Vyote chanzo mimi ndo nimefungua mlango wa matatizo katika familia na maisha yangu. Fatuma anasema siku zinazidi kusonga mbele, maisha sio rahisi kabisa, maisha ni magumu. Fatuma anasema nakumbuka siku moja, ni kweli baada ya mume wangu kukamatwa, sasa niko mwenyewe kwa muda mrefu sana. Fatuma anasema bado moyo wangu umembeba huyu kaka kabisa, yani huyu kaka wa buchani anayefanya kazi hapa jirani yangu, bado pamoja na kwamba nilizaa naye mtoto na ukatili ukafanyika, lakini bado moyo wangu umembeba. Yani kuna chembe chembe za upendo ambazo zipo ndani ya moyo wangu kabisa. Fatuma anasema naikumbuka siku hii, naikumbuka sana. Fatuma anasema nikiwa nipo hapa kwenye biashara yangu, Amina alikuja. Amina ni binti ambaye tunashirikiana hapa kwenye biashara yangu ya kupika chakula. Fatuma anasema Amina amefika hapa akaniambia, dada, nakushukuru sana kwa kipindi chote ambacho uko na mimi, umenisaidia vingi. Nikamwambia hakuna shida. Kwani kuna shida gani? Mbona unaanza kunishukuru hivyo? Fatuma anasema Amina akanieleza kitu. Akaniambia, dada, nakushukuru kwa sababu umenipa kupambana, nimejua kupambana, nina uwezo sasa hivi kujiajiri mwenyewe, nikafanya shughuli zangu mwenyewe. Nikamwambia ndio, kila siku nasema watu wapambane, ni sawa. Unasemaje mdogo wangu? Amina anasema, Fatuma anasema Amina akanieleza kwamba dada, mimi nakushukuru kwa sababu sasa nina mpango wa kutoka hapa, mwenzako naolewa na nimeona nikueleze ukweli. Nikamwambia ni nani huyo? Fatuma anasema Amina akanieleza kaka wa buchani, akamtaja kwa jina, ndio mwanaume ambaye tumepanga na ninaanza kuishi kwake. Lakini katika yote hayo basi kuna biashara ambayo mimi ninafanya, nitaanza kuifanya. Nimeona nisiondoke dada, umenisaidia, umenibeba kama mdogo wako, umenifundisha maisha. Nimekuja hapa sijui kupika vyakula vingi, lakini sasa hivi najua kupika vitu vingi. Naenda kufungua banda hili kama hili dada. Nimeona nisiondoke mtupu, nikueleze dada, na kushukuru. Lakini kingine nakushukuru dada, umenikutanisha na mwanaume mzuri sana. Nikamwambia hongera. Kwa hiyo unaondoka lini? Fatuma anasema Amina akaniambia mimi hata leo naondoka. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo tulikuwa tunaishi kijiji kingine. Fatuma anasema hongera sana. Kwa hiyo atakuwa anatoka kule kuja kazini. Fatuma akasema ndio, yeye atakuwa anakuja hapa kama kawaida, tabaki hapa. Na mimi nitakuwa naendelea kufanya shughuli zangu mtaa huo ambao mimi nahamia, biashara ya chakula. Lakini dada, nikwambie kitu. Dada Fatuma, nikwambie kitu. Usijali maneno ambayo yanazungumzwa. Waache watu waseme, najua umeumia sana. Ukiona Ukikaa sehemu unawaza, labda kwa sababu tumejua vitu vingi pale msibani. Pole pole, najua haukufanya hivi kwa sababu labda ni makusudi, ni kwa sababu ulikuwa unampenda mume wako. Lakini dada Fatuma, nakuomba basi sasa hivi usiwe karibu tena basi. Fatuma anasema sentensi hii ilinipa uchungu sana. Nikamwambia nisiwe karibu na nani? Akasema usiwe karibu na mpenzi wangu kwa sababu najua labda mtakutana tena, mtataka mkumbushane. Kweli mmeachana? Fatuma anasema mdogo wangu, kuwa na amani. Nilichokuwa nakitaka kwake haikuwa riziki. Tayari mtoto ameshafariki. Mtoto wangu nikikumbuka naumia. Ni mtoto wangu. Sio ni sababu kuwa kwake tena. Na kama ni wa kwako, wa kwako. Imekuwa bahati yako. Mdogo wangu, mimi nimeolewa. Pamoja na mume wangu kwamba amekamatwa, amefungwa, lakini sio mwisho wa mapenzi kwake. Fatuma anasema sentensi inaizungumza kwa uchungu sana. Fatuma anasema basi Amina akaniambia, dada, basi sikuyazungumza haya ili ulie. Ni wivu tu, wivu tu wa mapenzi ndio umesukuma mimi nikazungumza haya, lakini pole. Fatuma anasema basi Amina aliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari. Lakini katika yote niseme kitu, mapenzi ni kitu kingine kabisa. Ni kweli maneno yamepenya sana ndani yangu, katika moyo wangu, kwamba nisimsogelee mpenzi wake, nisimsogelee huyu mwanaume, kwa sababu anaamini yaliyopita yamepita. Fatuma anasema sasa niko mwenyewe kwenye banda langu la chakula, maisha mapya yameanza, lakini bado moyo wangu haujakoma, bado unampenda huyu kaka. Ni kweli Amina ni binti ambaye ananiheshimu sana na kanieleza kila kitu. Fatuma anasema lakini nakumbuka zikapita siku mbili, siku tatu, mimi nikarudisha mawasiliano kwa nguvu sana na huyu kaka. Fatuma anasema moyo wangu umempenda, na kwa kipindi ambacho niko mwenyewe mume wangu anatumikia kifungo, basi mimi nipo mpweke sana, yaani najisikia upweke kweli. Kwa hiyo mara zote natamani kurudisha mawasiliano. Fatuma anasema katika hili nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu kaka. Ni mkali sana, hataki hata kunisikia, lakini kwa sababu mimi ni mteja wake, mara zote nachukua nyama hapa. Fatuma anasema nikatumia njia hii hii kuendelea kuzizungumzia hisia zangu kwake. Nakumbuka nikamwambia kitu, nikamwambia maumivu unayoyapata si wewe tu, hata mimi. Fatuma anasema mwanaume akaniambia sawa, mliona mtoto hamstahili kuwa naye, ungenipatia mtoto wangu. Kitendo ambacho mume wako amekifanya, pamoja na kwamba sheria imefanya kazi yake ndio, lakini nina hasira sana na huyo mwanaume wako, nina hasira sana. Yaani kama mapolisi wangekuwa hawajafika, ningewahi mimi kwenye tukio, basi ungekuta na mimi nimekamatwa mimi. Ningemfanya kitu ambacho hakuna kwenye hii dunia. Fatuma anasema nikamwambia basi, basi punguza jazba, punguza jazba. Hata mimi ni mwanamke naumia sana. Nimebeba mimba miezi 9. Nimepata mtoto wangu kwa muda mrefu, nimetafuta mtoto. Kama ningekuwa sina shida ya mtoto nisingekutafuta wewe. Hivyo unajua ni jinsi gani napata uchungu? Ukiongea hivyo unajua ni jinsi gani mimi napitia uchungu wa kumpoteza mtoto wangu. Unafikiri nimefurahi kumzika mtoto wangu vipande kama kuku? Unafikiri nimefurahi? Sijafurahi.
Naomba upunguze jazba. Naona sasa hivi upo na Amina, lakini labda nikueleze ukweli. Mimi nakupenda, nakupenda sana. Nimekuwa mpweke sana. Sijakwambia uachane na Amina, lakini ila naomba uondoe upweke ambao uko ndani ya moyo wangu, kwa sababu nakupenda bado. Fatuma anasema maneno yananitoka, yani maneno yananitoka. Fatuma anasema nikamsogelea karibu kaka, nikamwambia yani mimi mwenzako nakupenda sana. Siwezi, yani siwezi kuendelea kuishi bila uwepo wako. Nipe nafasi. Fatuma anasema kaka akaniambia sasa nikupe nafasi. Amina ni mdogo wako, anakuheshimu sana. Wewe unanipenda mimi, lakini mimi nampenda Amina. Nikamwambia wewe si ndio ulikuwa unaniambia unanipenda sana, mpaka nikakwambia mimi ni mke wa mtu, itakuwaje huko mbele? Upendo umeenda wapi? Fatuma anasema huyu kaka kaniambia pengine uliniloga. Hata labda uliniloga. Mimi sije kukupenda bwana. Hata siku moja mimi sije kukupenda. Ni kwa sababu ya shida tu, ulikuwa na shida nikakusaidia. Sije kukupenda mimi. Mimi nimempenda Amina. Fatuma anasema sentensi nilisikia moyo wangu umefanya pa. Fatuma anasema kaka kazungumza ni kweli. Mimi ndo niliamsha chembe chembe za upendo kupitia kwa yule mtaalam kwa kumwekea dawa huyu kaka, na akanipenda kweli. Fatuma anasema nikamwambia pamoja na yote, lakini bado naomba nafasi. Huyu kaka akaniambia sawa, lakini mimi sikupendi, nampenda Amina zaidi, lakini nitakusaidia kwa mara nyingine kukuondolea upweke, lakini sio mtoto. Haya, natuombe rafiki yetu anaitwa Fatma. Ikiwa leo ni siku ama sehemu ya 8 ya maisha ndugu yetu anaitwa Fatma kutokea Dodoma, na mimi nakupeleka taratibu mdogo mdogo. Lengo ni kuyazungumza yale yote ambayo Fatuma amedhamiria tu yaseme. Ijumaa ya leo nitamani nikufikishe sehemu ambayo Fatuma amenielezea. Fatuma anasema katikati ya matatizo mambo yanakuwaga mengi sana. Fatuma anasema mapenzi yana nguvu kubwa sana kabisa. Nilizungumza na mama yangu, nikamwambia mama, kuna jambo ambalo linanisumbua na wewe ni msiri wangu, naomba nisaidie mama. Mama akaniambia jambo gani? Nikamwambia mama, wewe mwenyewe unaona vitu kwangu vinakuwa kama vile mikosi mikosi, sielewi. Mlisema niolewe katika umri mdogo, nikaolewa, lakini sijakata kwenye ndoa yenyewe, misukosuko. Mwanaume naye ana matatizo kama vile. Nikaenda kutafuta namna ya kufanya nipate mtoto. Mama, mbona naona kama mapicha picha, sielewi. Fatuma anasema mama akanieleza kitu, akaniambia hata mimi mwanangu, sio kwamba napenda unayoyapitia. Mimi kama mama, hakuna mama anayependa kuona binti yake anapitia matatizo kama unapitia wewe. Mimi kama mama yako ndio maana nimepambana kukupeleka sehemu kwa kupata msaada, lakini naona sasa hivi mimi mwenyewe nachoka. Yaani kila sehemu nayokwenda na dunda. Nikamwambia mama, vipi kuhusu baba mdogo? Fatuma anasema nilipomtaja baba mdogo mama alishtuka sana. Akaniambia babako mdogo? Babako mdogo mimi simuelewi kabisa. Nikamwambia kwa nini mama? Fatuma anasema mama akanieleza kitu. Akaniambia nashindwa kuelewa, anafurahia mafanikio yako ama anachukia mafanikio yako. Lakini Fatuma mwanangu, kuna vitu vingi huvifahamu. Naamini kabisa hii ni laana tumeikaribisha katika nyumba yetu.
katika familia yetu. Nikamwambia mama, ni laana gani? Kuna nini kwani kinachoendelea? Fatuma anasema mama akanieleza kitu. Akaniambia, Fatuma mwanangu, nakupenda sana. Katika hichi ambacho nakueleza usije kumwambia mtu yoyote kitu chochote. Nikamwambia mama, nieleze kuna nini? Fatuma anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia nataka tuzungumze, lakini hebu subiri kwanza. Kaa kwanza hapa nakuja. Nikamwambia mama, unaenda wapi? Akasema subiri kwanza. Babako mdogo yuko vizuri kweli? Nikamwambia yuko vizuri kwenye nini sasa? Si tunaongea, baba mdogo hapa ameingiliaje? Tuko wawili. Fatuma anasema mama akaniambia subiri niangalie kwanza usalama. Fatuma anasema mama alisimama akatoka nje akahakikisha kabisa hakuna mtu. Mama akarudi ndani. Mama akaanza kunielezea jambo. Fatuma anasema mama aliniambia kitu. Fatuma anasema mama alisema hivi. Pengine haya ndo amefanya nikamtafuta Kijumbe Brandi kuzungumza naye katika simulizi ya maisha yangu. Kabisa. Sehemu ya maisha ambayo nimeyapitia. Mama aliniambia sentensi, akaniambia mwanangu, maisha yana siri kubwa sana. Nikamwambia ndio mama. Fatuma anasema mamangu akaniambia kitu, akaniambia mimi kama mama niliruhusu yote haya. Nisikilize tu, nisikilize tu Fatuma, usiongee kitu, nisikilize kwanza. Mimi ndo niliyaruhusu haya yanayotokea sasa hivi. Unajua kivipi? Nikwambie, wakati tupo katika mahusiano na baba yako, yani marehemu baba yako, yani tupo kwenye mahusiano, mimi nipo naye, lakini ndugu yake, yani mdogo wake, ambapo ni babako mdogo, alikuwa na tamaa sana. Ni mtu ambaye mbaya sana. Usione hapa tupo, ni mtu mbaya sana, kaniharibu sana. Fatuma anasema nikamwambia mama sikuelewi. Fatuma anasema mama akaniambia subiri nimalize. Fatuma anasema mama anasema wakati yupo kwenye mahusiano na baba mdogo ni mtu mwenye tamaa. Fatuma anasema mama anaeleza, mwanangu Fatuma, babako mdogo alinifata mimi, hata sijui kilichotokea. Alikuwa ananitaka kimapenzi. Yeye alikuwa ananisumbua kweli. Yaani mimi ni shemeji yake, lakini ananisumbua sana. Ananisumbua mwanangu, ananisumbua, alikuwa ananisumbua sana. Mwanangu mimi nilikuwa nakataa. Namueleza haitawezekana, na kuheshimu shemeji yangu, na kuheshimu shemeji, na kuheshimu sana. Mwanangu Fatuma, kilichotokea natamani ufahamu ukweli. Babako mpaka anaumwa. Babako alipata mshtuko. Naamini angepona. Angepona kabisa. Lakini babako mdogo ni mbaya sana. Naomba ufahamu ukweli. Baba yako mdogo, baba yenu mdogo ndiye baba yenu. Nikamwambia mama, unazungumza vitu gani? Fatuma anasema mama alianza kutoka na machozi. Fatuma anasema mama alianza kulia. Nikamwambia mama, unasemaje? Fatuma anasema mama ananieleza, ananiambia babako mdogo ndio baba yenu. Wewe ni wa kwanza, mtoto wa pili, mpaka mtoto wa tatu.
Ni babako mdogo, ndio baba yenu. Baba wa watu alikuwa anakosa lolote, lakini alikuwa hana uwezo kabisa. Alikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kunipa mimi ujauzito. Nikamwambia mama, sasa ikaweje? Fatuma anasema mama ananieleza, Fatuma mwanangu, kilichotokea baada ya babako kugundua ukweli, kila kitu, babako alianza kuumwa. Kama haitoshi, ili tufiche aibu, babako mdogo anapenda mambo ya kishirikina, ambaye ni baba yako mzazi, ana mikoba ya kichawi ambayo karisishwa. Baba yako akasema tumuondoe baba wa watu, tukamtoa. Fatuma mwanangu, yanayozungumzwa huko mtaani mengine na ukweli. Nikaunganishwa mimi kwamba na mimi pia ni mchawi. Fatuma mwanangu, mimi sio mchawi. Sio mchawi kabisa, sio mchawi. Ila ninaishi na mwanaume ambaye ni mchawi. Haya mambo yanajulikana. Nikamwambia mama, humwezi kukaa na siri zote hivi kweli? Hukumtendea haki yule baba, hukumtendea haki baba yangu. Sitaki kujua. Nachokiamini ni kwamba baba yangu ni yule ambaye amefariki. Fatuma anasema nilichanganyikiwa. Fatuma anasema mama akanieleza sentensi. Mama anasema familia yetu ina mambo makubwa sana, na mlango ambao mama aliruhusu baba mdogo kuwa naye kwenye mahusiano ambaye ni baba yetu, baada ya kufahamu ukweli, ndio mlango wa matatizo uliingia kwenye familia yetu. Mama anasema baba huyu ni mshirikina, ni mchawi sana. Yeye ndo alitumia nguvu zote kumpoteza baba ambaye nilikuwa namjua huyu ndiye babangu mzazi siku zote za maisha yangu mpaka nafikia kiwango hiki ambacho nipo. Lakini katika yote, ukweli ni ukweli ambao unanipa uchungu katika moyo wangu. Nikamwambia mama, lakini kwa nini sasa mmemtoa mtu ambaye hana hatia? Kwani si mngeacha ibaki ilivyo? Mama akasema aibu, aibu. Yule baba angeishi angetoa siri zote. Aibu. Watu wote wanajua nyie wote ni watoto wa marehemu kabisa. Wanaelewa. Wanaelewa mwanangu, wanaelewa hivyo. Hiki kitu nimekibeba kwenye kifua mimi na huyu baba ambaye tuko naye, ambaye ni babako mdogo lakini ndio baba yenu kabisa. Haya, natuombe rafiki yetu anaitwa Fatuma. Fatuma anasema kama ni kizazi ama ni kama ni familia, basi sisi kwetu ni uzao wa laana kabisa, kwa sababu vitu ambavyo mama amenieleza leo ni vitu ambavyo vimekuwa vikinipa tabu katika maisha yangu kabisa. Ni vitu ambavyo nimeenda kukutana na mwanaume kama huyo huyo. Vitu hivi vina mzunguko. Hivi vitu ni kweli vina tabia ya kujirudia kabisa. Fatuma anasema na ndio maana huyu baba alikuwa anakazana mimi niolewe, na ni mtu mwenye sauti kubwa sana. Nikawa namueleza mama kwa nini ninakuwa hivi. Baba yangu angekuwepo hai ningeolewa mimi katika umri mdogo. Kumbe baba yangu ndo huyu huyu anayehamasisha mimi niolewe. Inauma sana. Fatuma anasema inaleta maumivu makubwa katika moyo. Haya, natembea rafiki yetu anaitwa Fatuma katika safari ya maisha yake. Naona time imekimbia kweli kweli.